Wazazi wangu washakuwa historia, walishabebwa zamani, nabaki mpweke kutwa nalia, kisa changamoto za duniani. Mwanadamu, mwanadamu, kama laloni mwezi jua, mutacheka mutangujwa pia, alichokipanga mwezi kijua.
Nisipokuwa makini hawa watoto watanizalilisha. Inabidi nilivalie njuga hili swala. Haiwezekani.
Kama nilivyokuelekeza bwana mtaalamu. Haya ndo maeneo ya nyumba yangu kuanzia ndani mpaka huku ndo nje. Ni swala zima ni lile kwamba mimi huwa usiku silali. Silali kabisa, naomba unisaidie bwana mtaalamu. Naomba nisaidie sana.
Sikiza kijana. Kuna kitu nataka nikuoneshe. Una moyo?
Moyo tena, mimi nina moyo mtaalamu. Mimi nina moyo.
Sawa.
Na tatizo lingine tofauti naye. Naomba.
Nisikilize. Ili jambo ninalokwenda kukuonesha sasa hivi iwe siri yako. Usimwambie mtu yoyote.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Hiyo haina shida mtaalamu kwa mimi. Mimi haina shida.
Tazama bwana. Umeiona hiyo?
Nimeona mtaalamu.
Eh?
Nimeona najua kabisa huyu. Sasa mtaalamu, mbona mwacha amepita huyu? Kijana ambaye namfahamu kabisa huyu.
Nisikilize.
Huyu mtoto wa mtaani kwetu.
Huyu kijana familia yake ni wakubwa. Sijui kama naelewa vizuri.
Nimekuelewa.
Na kama hao watu ambao kama wanahitaji msaada basi waje kilingeni kwangu. Utawaelekeza utakuja kilingeni kwangu. Lakini usiingilie vitu ambavyo havikuhusu. Fanya mambo yako ambayo wewe mimi umeleta nyumbani kwako. Umenielewa?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Liache jambo kama lilivyo.
Sawa.
Uliloliona hapo usimwambie mtu yoyote.
Sawa, nimekuelewa.
Nimeeleweka vizuri?
Nimekuelewa.
Ah, sawa.
Unajua tushazunguka sana. Natoka asubuhi ujala. Kila unachopewa unakataa. Basi jaribu kula hata ndizi. Yaani unajua matatizo ni kwa kila mtu. Umeelewa sijui? Sasa hapo unajitesa. Huwezi kupata nguvu hata ya kuendelea kumtafuta kama huwezi kula. Na hili ni tunda tu, sio chakula. Umeelewa? Basi chukua ndizi ule. Changamoto ni za kawaida na tumeumbiwa changamoto. Kama ndio hizo tunapitia ni ya kawaida tu, yatapita.
Msifie sifie huwa nampenda.
Sawa? Kula basi. Umalize hiyo. Kula sasa una sizi.
Nakula.
Eh, kula.
Msaada atanisaidia nani? Msaada atanisaidia nani? Msaada atanisaidia nani?
Nani?
Eh?
Tumezunguka huko kote huko. Ola. Hujamuona.
Tunafanana. Sisi tumeikata mita yote huko mpaka kule chini kote. Hayupo.
Kwa hapo cha kufanya, rudi nyumbani ili tukajipange upya jinsi ya kumtafuta.
Ah, na kweli maana muda umeenda. Sijui nyinyi mnasemaje.
Mzee mwenzangu, kwa tukio nililoliona leo, sio muda tunadhalilika.
Yani wewe. Sasa yani wewe jambo hili ndio la kutaka. Yani wewe ulikuwa bado hujaligundua hili. Eh? Hili mimi nilishiliona toke mwanzo. Na tatizo hili wewe ndio yani hapo tayari tumechelewa. Eh? Yani hii ni sawa sawa na watu wewe unataka kumkunja samaki kabla kipindi ameshakauka. Yani lazima ile kimnyoshe ile lazima aje kuvunjika, si tena kupinda.
Sasa unaonaje twende makaburini tukamalize kila kitu?
Ah. Sasa hapo wewe unataka kuleta mambo ya kitoto. Kwa nini unashindwa kujiamini? Cha kwanza kinataka kujiamini, kupambana. Inataka tuwaonyeshe mzizi wa jiwe unakaa kaaje. Sijui umenielewa?
Kuna kitu sasa nimekipata.
Sasa huo ndio ukubwa huo. Yaani inatakiwa sasa tufanye jambo sawa, mpaka wenye kivuli kinavyokuja kututafuta sisi kiwe hakituoni, mpaka kiseme hawa malaika ama watu wa aina gani hao. Hakuna hii wanasema hakuna kurudi nyuma. Hapa ni mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele. Kuna kinachoharibika hapa.
Msaada. Atanisaidia nani? Msaada. Atanisaidia nani? Msaada. Atanisaidia nani? Msaada. Atanisaidia nani? Wazazi wangu washakuwa historia, walishabebwa zamani, nabaki mpweke kutwa nalia, kisa changamoto za duniani. Mwanadamu, mwanadamu, kama laloni huwezi jua, mutacheka mutanguja pia, alichokipanga huwezi kijua.
Historia walishabeba wa zamani, nabaki mpweke kutwa nalia, kisa changamoto za dunia. Msaada atanisaidia nani? Msaada atanisaidia nani? Msaada atanisaidia nani? Msaada.
Kuna nini hapa?
Karibu shangazi.
Shikamoo.
Baba.
Shikamoo.
Shangazi Ajuaye tumefanikiwa kumpata. Yupo ndani humo.
Mbona mnasema hayo tu mengine ameyasema?
Kuna nini?
Shangazi bana, mazingira ambayo tumempatia Ajuaye yalikuwa na utata kidogo. Wakati tunataka tumuingize ndani hapa, amegombana sana na huyu jamaa. Yaani inaonekana kama kuna kitu bwana amemfanyia.
Afu wewe kijana wewe unaona unanitafuta. Nilikwambia nini kuhusu familia yangu? Wewe ni mkaidi eti. Nilikupa maagizo achana na familia yangu. Achana na mwanangu Ajuaye. Kwa nini hutaki kunielewa? Anaomba utoke hapa. Toka.
Toka bwana, mpaka ugomvi.
Mimi nashukuru wanangu. Mwende tu mkapumzike. Sophie, nenda tu nyumbani kapumzike. Alafu na mambo mengine.
Shangazi, asante.
Haya, nashukuru.
Mwanadamu, mwanadamu, kama laloni huwezi jua, mutacheka mutanguja pia, alichokipanga huwezi kijua.
Patrick sio mtu mzuri. Simenielewa. Na sijui kwa nini mlishirikiana naye. Ona sasa kilichotokea pale ni aibu mtupu. Mtu kama yule kufanya kitu kama kile kweli. Alafu Sophie, wewe umeona namna ambavyo tumehangaika, namna ambavyo mimi nimejitoa kwako. Mimi nafikiri muda sasa wa kunipa jibu langu ndo. Si mwenzangu wewe unaonaje?
Ni kweli tumemuona, lakini bado hajapona. Kwa hiyo natamani uendelee kuwa na mimi bega kwa bega mpaka mwisho, ili tuone itakuwaje. Mbona unamuongelea sana vibaya Patrick?
Kulingana na tabia zake, unajua sio mtu mzuri.
Kuhusu kumuongelea ongelea Pati, mimi wasipendi. Naomba uachane naye.
Basi sawa. Mimi nitajitahidi. Nitashirikiana na wewe bega kwa bega mpaka hili swala liishe. Nitasubiri. Haya. Poa.
Ajuaye, saizi umetulia mwanangu. Hebu niambie kwanza nini? Kwa nini mmepigana na Patrick?
Mimi kwa napita huko huko barabarani nakimbia. Kuja Patrick na mama wakubaliana babu wanawake wanatubu. Shangazi, Patrick anatembea na mke wangu mamu.
Hebu nyamaza. We mam! Mam!
Anatembea na Patrick kule ule.
Abe shangazi.
Umeitonesha mboni yangu. Unajua sitaki hata kukuona. Hivi wewe ni wa kukisi na Patrick?